Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Tuko na Rebecca Muna kutoka chuo cha wapi mamangu?
Kutoka chuo cha diplomasia.
Okay, kutoka chuo cha diplomasia. Watanzania wanataka kufahamu we ni nani pale na unaishughulisha nini ukiachana kusoma?
Pale mimi ni mwanafunzi lakini pia ni naibu waziri wa habari na mawasiliano pale chuo cha diplomasia mwaka 2022 2023.
Sawa bwana, tunapiga story na waziri hapa au vipi? Sasa mimi nataka nifahamu kitu kimoja, ndugu waziri. Hebu niambie ukiachana kusoma ambako unasoma, una kipaji kingine tunaita ushairi eh?
Ndiyo, nafanya ushairi.
Nataka nijue historia ya ushairi mpaka unaanza kufanya mpaka hapo ulipofikia sasa hivi.
Okay, imeanza kwa uthubutu. Ilikuwa sio kitu ambacho nimeanza kukifanya kwamba nilikuwa nakijua na kitamani kukifanya kwa muda mrefu. Hapana, nimeanza safari yangu ya ushairi nimeanza mwaka jana mwezi wa 8 na imeanza kwa uthubutu kwa sababu ni mtu ambaye ninapenda kujifunza. Kwa hiyo wakati nimemaliza form 4 mwaka juzi 2020, mwaka jana kipindi cha likizo nikawa niko kwenye mitandao zaidi na tamani nijifunze vitu vipya ili nizidi kujijenga mimi zaidi. Kwa hiyo nikavutiwa na ushairi, nikasema kwa nini mimi siwezi kufanya hiki, kwa nini nisithubutu? Kwa hiyo ilianza na shauku ya kutamani kujifunza, lakini uthubutu ndio ulinichukua niweze kufanya na kufika mpaka hapa.
Wanakuambia ushairi unatumia muda mwingi sana kufikiria. Yeah. Una majukumu mengi, waziri, mshairi. Nataka nijue unavogawa majukumu yako mpaka yote yanafanikiwa.
Kwa kweli ni muda ni kitu cha thamani sana. Na tunajitahidi kwenda na muda. Tunajua hatuwezi kwenda na muda sambamba, lakini tunajitahidi kukimbizana na muda kufanya yale ya msingi, sio tu kwa ajili yetu bali kwa ajili ya watu wetu.
Yeah. Bwana, kwa ajili ya watu wetu wanakuambia moja ya sehemu ngumu sana kuongoza ni sehemu ya serikali ya wanafunzi. Wewe umewezaje?
Ni kwa neema na hekima za Mungu, kwa sababu mimi ni mdogo kwanza pale wote kwa mawaziri wote, lakini naamini uwezo wa mtu hauangalii jinsi alivyo ama umri wake. Uwezo wa mtu unaangalia uwezo wake mkubwa. Yaani tunampima mtu sio kwa kumuona, tunampima mtu endapo tunampa nafasi ya kuonyesha ubora wake.
Challenge yako unaipata ni ipi?
Challenge yangu kwa sasa kwenye upande wa ushairi ni pesa, kwa sababu unatamani kufanya vitu quality zaidi, videos, lakini saa nyingine unajua unapopeleka jambo lako kwenye meza ya familia nao kunakuwa na majukumu mengine.
Tumekulipia karo ya shule.
Yeah, vitu kama hivyo. Majukumu ni mengi ya wazazi. Kwa hiyo sometimes kupitia hizi apps za kutengeneza video mwenyewe tu najifunza na nafanya video zangu na create na zituma.
Yeah. Nasikia kuna tofauti kubwa sana kati ya karo pamoja na ada. Unaweza kunipa tofauti huo?
Karo na ada. Ada najua ni ile unalipa kutokana na niseme ni fedha ambayo unailipa kutokana na shule sana sana, si ndio?
Karo?
Karo nafikiri inaenda, nasema tu ni majina ambayo ni mawili tofauti, lakini inatumika kwa sehemu moja.
Tofauti?
Utofauti ni kwa majina kutamka. Example unasema fedha, unasema pesa, ni neno moja la matumizi yake ni mamoja, ni inatumika kwa nia moja, lakini sababu tu maneno yako mawili tofauti. Sasa unasema Rebecca na Anna, jinsia ni ile ile, yani tofauti tu ni jina, lakini wana jinsia moja, wanafanya vitu, wanaweza kufanya vitu sawa sawa, lakini like hivyo ninavyosema, yani jina tu ndio limebadilika.
Kuna mmoja aliniambia eti karo ni kati ya mzazi na shule. Au vipi? Kujua maendeleo ya nani ya mwanafunzi. Lakini ada ni kati ya mwanafunzi na mwalimu kujua maendeleo ya mzazi tata ni ada.
Mimi siamini hivyo. Mimi ninavyofahamu karo na ada Inatumika kwa matumizi yote ni sawa na yanatumika hivyo hivyo kwa ajili ya hususan mashuleni hivyo.
Walikuwa wanasema chuoni unakula bata sana wakati uko unasoma shule ya msingi pale sekondari, ukifika chuo ni bata. Hebu tupe experience hiyo. Ulipofika chuo ilikuwaje?
Kwa kweli mimi mwenyewe nilipofika chuo like nikasema hiyo ni mentality ya uongo, sio kweli, kwa sababu chuo utakuwa huru kufanya vitu vingine, lakini msoto ni ule ule, kupambana ni kule kule, tena kule ni zaidi, kwa sababu ukiteleza tu umezingua. Yeah.
Utofauti wa chuo na sekondari ni upi?
Nafikiri utofauti wake kwenye masomo kwanza. Masomo kule ni mengi sana sekondari na form 1 mpaka form 2 kabla hujachagua science ama art ama business, pale kuna masomo yote unayabeba, lakini chuoni ni unayafuata kozi yako kama masomo matano kama masomo saba. Kwa hiyo nafikiri kwanza syllabus, niseme sijui syllabus sijui yani ile like chuoni inakupa muda mwingi wa kufanya vitu, alafu like hata kwenye mitihani umesoma semester 1, umesoma hiki na hiki, hapo hapo kinatoka yani katikati. Kwa hiyo inakupa assurance ya kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Chuo raha eh?
Raha sana kwa sababu ni sehemu ya kuzidi kukua. Yeah.
Watu wengi wenye umri kama wako kufanya hicho ambacho unakifanya ni kazi ngumu sana. Wewe umewezaje?
Nafikiri kwanza ni neema ya Mungu. Kukaa zaidi na Mungu wangu imenipa kujua zaidi kusudi langu, lakini pia kujifunza vitu vingi. Kuwa na shauku ya kujifunza inakupa knowledge zaidi na ujasiri zaidi wa kuthubutu, kwa sababu mpaka sasa hivi mimi bado niko kwenye process ya kujitafuta, kwenye mchakato wa kujitafuta. Nafikiri wote tunahangaika kujitafuta ili tujue kipi tunakifanya vizuri zaidi, kipi kusudi letu, lipi kusudi letu. Kwa hiyo uthubutu, sasa nikasema
Chuo hiyo, uthubutu babu. Au vipi? Watu wanakuambia mtandao unapotea sana watu. Sijui ni kweli? Instagram pale, Twitter, YouTube huko.
mimi siamini hivyo, lakini inategemea kijana anatumiaje huo mtandao wa kijamii kumjenga yeye ama kumbomoa yeye. Mimi naamini mbegu unawekeza leo ni matunda ya kesho. Kwa hiyo kama unawekeza mbegu chanya italeta matunda chanya. Kama unawekeza mbegu mbaya ama mbovu leo, basi utavuna ulichokipanda. Kwa hiyo tutumie muda wetu vizuri, kwa sababu muda ni kitu cha thamani sana. Ukitumia vizuri kitakulipa vizuri, ukitumia vibaya kitakulipa vivyo hivyo.
Wewe unasali sana eh?
Ndio? Yeah.
Pitia zile sekta zote, kwaya nini na nini mpaka huko juu.
Nilivyokuwa mdogo nilikuwa naimba kwaya ya watoto pale Lutheran Kijitonyama. Kwa hiyo nimekulia, nimelelewa kwenye mazingira haya.
Ukiaga ukubwani watu wanakuambia wale watu ambao walikuwa wanaonekanaga wanaongoza kwaya makanisani hawaonekanagi ukubwani. Wanaendaga wapi wale? Labda unaongeza unajua.
Mimi sijui hilo, nafikiri kila mtu ana njia zake na kila mtu ana uamuzi wake. Kwa hiyo ni uamuzi. Uendelee kustick kwa Mungu, uendelee kuabudu, kuhudumu mbele za Mungu, kufanya huduma yake, ama uendelee na dunia. Lakini kwenye mambo ya dunia yani hakulipi chochote.
Yeah.
Yeah.
Wewe unaangalia movie za bongo?
Sifuatilii.
Muziki wa bongo?
Sio sana, nausikizaga mara moja, ila kweli sifuatilii muziki, sifuatilii. Mimi nikikuta tu nasikiliza hivyo. Hususan nasikilizaga za nje za nje, lakini mara moja moja sana.
Kwa hapo sio mzalendo kabisa.
Yaani mara moja moja sana.
Ni msanii gani unamsikiza mara moja moja hiyo? Ambao unapenda kwamba nyimbo zake nasikiliza mara moja moja hiyo.
Wa nje au wa hapa Tanzania?
Sisi tuko na uzalendo.
Namsikiliza Zuchu zaidi kwa sababu nasikia mara nyingi nyimbo zake zinapigwa kwenye daladala, nikipanda natoka chuo narudi nyumbani. Hivyo namsikia Zuchu.
Sana mapenzi yule.
Kwa ndio ninavyosikia hivyo, inategemea wanamuziki wa hapa kwetu wamewekeza kwenye nini. Na hivyo
Movie. Movie ndo kabisa?
movie ndo kabisa sifuatilii kusema ukweli.
Wewe upo kwenye kategori gani sasa? Movie haupo, Bongo Flava upo, uko wapi?
Mimi nimewekeza sana kwenye kusoma vitabu na kusikiza inspiration videos za Joel Nanauka. Hivyo mimi nimewekeza sana kwenye kujifunza zaidi ya luxuries.
Experience kwa kijana ambaye anakuangalia sasa hivi kuhusiana na hicho ambacho anakifanya, akitaka aanze kukifanya, anatakiwa anzaje?
Anatakiwa aanze na uthubutu, kila kitu. Thubutu alafu ujiamini. Yaani ukithubutu unazidi kupata ile confidence ya kuzidi kujiamini, kwa sababu hamna mtu amezaliwa anajua. Tunathubutu ili tujue tunakiweza kitu gani. Hivyo.
Chuo una inspire sana watu eh?
Naamini hivyo. Naamini.
Fati tufundishe bana.
That's normal. Hiyo ni kawaida. Like tumeumbwa kusaidiana. Kwa nini kama mimi najua nisikusaidie? Kwa nini mwingine kama anajua asinisaidie? Kwa hiyo maisha ya kuinuana na kusaidiana ni maisha bora sana, kwa sababu unawekeza mbegu chanya kwenye maisha ya mtu.
Paula unamjua?
Naye namfahamu.
Fahamu. Hivi kutana naye sasa hivi bwana, wewe ni mtu ambaye umesoma sana ushairi, unajua vitu vingi sana kuliko maybe kwa sababu alikuwa ni kijana mwenzako ambaye uko naye chuo sasa hivi. Ni ushauri gani ambao unaweza kumpa?
Ushauri wangu, athubutu kufanya vitu vya msingi zaidi, kwa sababu ili tufike wote kwenye vilele vya milima ya ndoto zetu. Naamini ana ndoto zake, kuna vitu anatamani afikie. Haijalishi ana mama mwigizaji, lakini naamini ana yeye kama binadamu ana vitu anatamani avifikie, malengo yake. Kwa hiyo naamini anaweza kuyafikia malengo yake. Azidi kuthubutu na ajitafute.
Hata Kajala unamjua?
Namfahamu ndio.
Harmonize?
Nawafahamu wote kwa sababu ni ma celebrity wa Tanzania, kwa hiyo huwezi kuacha kuwajua.
Ukiingia Instagram unafuatia sana ukurasa wa nani?
Mimi nafuatilia sana mambo ya pageants, hizi ulimbwende.
Wow, Miss nini?
Umizi ndio nafuatiliaga sana. Nikiingia saa nyingine nafuatilia hivyo. Yeah.
Ombea upendi?
Hapana, sifuatiliagi hivyo vitu.
Mimi wana skendo kweli yani.
Mimi sijasikia hizo skendo za mamis. Labda kwa miaka nyuma kutokana na watu walikuwa na tafsiri ili jukwaa hususan la Miss Tanzania. Lakini ni jukwaa ambalo la mabinti wenye maono ambao hawasimami kwa ajili yao tu, wanasimama kwa ajili ya jamii yao, taifa na dunia nzima. Yeah.
Juzi bwana kashinda Miss hapa. Kulikuwa na skendo skendo. Anaitwa nani yule kwani?
Anaitwa Halima Kopwe.
Halima Kopwe alikuwa anasema ana mtoto, sijui ulizisikia zile.
Mimi hizo sijasikia.
Hebu mshauri dogo ambaye anakuangalia sasa hivi ndo anakuja chuo. Ameweza juzi juzi hapa tu bwana form 6 hiyo. Wanakuja chuo sasa hivi, wanajua chuo ni bata la kwenda mbele.
Kwanza hajua nini anachoenda kukifuata chuo, kwa sababu asipojua anachoenda kukifuata chuo atafata mkumbo, na ukifata mkumbo una kopi, hauishi maisha yako halisi. Kwa hiyo jitambue, jua we ni nani, unataka kufanya nini, unataka kutimiza nini, ili vizazi vyako vije kujivunia kuwa kuna mtu alikuwepo kwenye ulimwengu.
Instagram unatumia jina gani?
Rebecca_Stanley_Muna. Rebecca ya double C. Yeah.
Twitter, Facebook, YouTube.
Si sasa hivi situmii YouTube wala Twitter.
Sasa kazi zako zinapatikana wapi?
Mara nyingi na post kwenye Instagram account yangu na Facebook.
Okay.
Lakini niko mbioni kuunda account ya Twitter na YouTube. Yeah.
Na neno la mwisho nalo?
Neno la mwisho, vijana tutambue nafasi zetu, tusijichukulie poa. Sisi tuna mchango mkubwa sana wa kuleta chachu ya maendeleo chanya kwenye jamii yetu. Vijana sio taifa la kesho, vijana ni taifa la leo.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.